Selous TV, tupo pamoja.
Katika maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini mkoani Ruvuma, wamefanya shughuli mbalimbali ikiwemo kukagua na kushiriki ujenzi wa miradi mbalimbali ya chama na serikali, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mwisho kabisa walihitimisha maadhimisho kwa kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025. Pamoja na shughuli hizo, kupitia kikao cha halmashauri kuu ya CCM iliyoketi tarehe 4 ya mwezi wa pili kwa mwaka 2023 chini ya mwenyekiti wa CCM wilaya ndugu Mwinyi Msolomi, iliazimia mambo yafuatayo kama anavyowasilisha katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini Malcolm Mbawala.
Kwa kauli moja ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Songea mjini ilimpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa kwa kazi kubwa anazozifanya kwa taifa letu katika kutuletea maendeleo hasa kwa wilaya yetu ya Songea mjini kwa sekta zote. Fedha nyingi zimekuja kwa ajili ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa. Basi tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hongera, hongera, hongera sana. Pia halmashauri kuu imempongeza sana Mheshimiwa mbunge na waziri wa Katiba na Sheria ndugu yetu Dr. Damas Daniel Ndumbaro, ndiye mbunge kama mnavyotambua ndugu Damas, Dr. Damas waziri wa Katiba na Sheria anavyopiga mwingi hapa mjini. Kwa kweli tunamshukuru sana. Pia halmashauri kuu hiyo imewapongeza waheshimiwa madiwani wote wakiongozwa na mkurugenzi wa manispaa ya Songea. Kipekee kabisa halmashauri kuu ya CCM wilaya imeipongeza kamati ya siasa ya mkoa inayoongozwa na ndugu Odo Kilian Mwisho, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Ruvuma, kwa kufanya ziara kubwa ya kukagua utekelezaji wa ilani kwa halmashauri zetu zote za mkoa wa Ruvuma. Mbili, halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Songea mjini imeazimia kwa pamoja kuziagiza kamati za siasa za kata kwa kushirikiana na serikali pamoja na wazazi kuwabaini wazazi au walezi ambao hadi leo watoto wao hawajaripoti shule kwa maana ya kidato cha kwanza cha 2023. Imeziagiza kuchukua hatua haraka sana ili watoto wote ambao walikuwa bado hawajaripoti waripoti mara moja.
Aidha, chama katika kuendelea kutekeleza majukumu yake kimeongeza vifaa ikiwa ni sehemu ya mpango wa usajili wa wanachama kielektroniki pamoja na kuongeza wanachama wapya
54,500 na point hivi, lakini katika usajili mpaka sasa tumesajili wanachama 23,000 kwa sababu kutokana na vitendea kazi, kwa sababu unajua tunatumia simu na simu ni gharama. Kwa hiyo hadi sasa wilaya yetu tumefanikiwa kupata simu 8 ambazo zinaendelea usajili kwa kipindi hiki. Mwaka jana zilikuwa simu 2 tu, lakini mwaka huu 2023 tumeongeza simu 6 na sasa hivi tuna simu 8. Kwa hiyo hesabu inazidi kuongezeka ya usajili, na tunategemea tutakapofika Juni tutakuwa tumewafikia watu wote 53,000 hao. Sasa hivi tuna mikakati mbalimbali ambayo tunaiendesha kupita maeneo mbalimbali, hasa hasa kwenye masekondari ambapo watoto sasa wanamalizia malizia. Lazima tupate wanachama wapya na kwa wingi. Nafikiri mpaka kufikia Juni hiyo niliyosema tutakutana, yawezekana tutapata hesabu iliyoko kamili zaidi, na lengo la Songea mjini kupiga hatua.
Sambamba na hayo, amewapongeza viongozi wa chama na serikali, wanachama na jumuiya zake.
Nikiripoti kutoka ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini mkoani Ruvuma, Anifa Saidi, Selous TV.